Mambo wapenzi, karibuni sana katika chaneli yangu, karibuni sana. Leo hii nataka kuonyesha jinsi ya kupaka makeup simple ambayo unaweza ukapaka kwenda kazini na kila mtu anaweza akaifanya hii makeup. Kwa hiyo angalia hii video mpaka mwisho ili ujifunze kufanya makeup hii. Hapa uso wangu tayari nimeshapaka mafuta ya RS Extra Virgin Olive Oil na naanza kufanya makeup kwa kublush nyusi zangu ili nipake uwanja, na uwanja naoenda kutumia ni huu tu wa penseli. Na katika kupaka uwanja, mi naona kwamba ili makeup yako ikae vizuri unatakiwa ujue jinsi gani ya kupaka uwanja, na nina video, full video ambayo inaonyesha jinsi gani ya kupaka uwanja in details. Kwa hiyo hapa sina haja ya kuelezea sana. Kama unataka kuona hiyo video nitaacha link hapo chini, naomba uende ukaangalie ili ujifunze. Alafu katika kusafisha wanja wangu hapo natumia hiyo foundation na hiyo brush, na natumia foundation, situmii concealer kwa sababu nimesema hii ni simple makeup, makeup ambayo na huwa naifanya ninavyoenda kazini. Kwa hiyo concealer itafanya nyusi zako kama ziwe zing'ae zaidi. Kwa hiyo na mimi wala sitaki ing'ae zaidi, na ndio maana nimetumia foundation. Baada ya kumaliza kupaka wanja, naenda kupaka makeup primer. Makeup primer ni ya muhimu sana kwa sababu inakinga ngozi yako dhidi ya makeup. Kwa hiyo ni layer kati ya ngozi na makeup. Kwa hiyo ni muhimu muhimu sana, muhimu sana. Na hii inayoitumia mimi hapa ni makeup primer ya Kiss Beauty. Alafu nikishamaliza kupaka makeup primer, naenda kupaka foundation. Foundation ninayoitumia ni ya MAC. Rangi yangu ni N50, N50. Kama umeipenda hii video, naomba uipe thumb up, ubonyeze alama ya gumba hapo chini, na usisahau kusubscribe katika channel yangu, ucomment hapo chini, ushare video kunisupport. Naombeni sana, naombeni sana mnisupport. Baada ya kublend vizuri foundation yangu, naenda kupaka hiyo poda ya MAC, na yenyewe ni rangi ya N50. Kwa hiyo natumia hiyo brush kupaka poda yangu, na sijapaka, sija contour, sija highlight wala nini. Ndio maana nasema hii ni simple makeup. Ni sawa sawa tu na kupaka poda, lakini nimepaka foundation tu na poda. Na nilikuwa nataka niwazungumzie kuhusiana na kupaka poda tu bila kupaka foundation. Ni watu wengi, hata mimi mwenyewe zamani nilikuwa napaka poda tu bila foundation. Lakini nataka nikushauri kama unafanya hivyo, acha. Ni vizuri kupaka foundation kwanza, alafu ndio upake poda. Baada ya kupaka poda, natumia uwanja ule ule niliotumia kwenye nyusi kupaka wanja kwenye kope zangu, na wala sifanyi any extra thing here. Na ninachokifanya ni kupaka tu na kuzidisha kidogo wing pembeni, alafu nikishamaliza hapo nachukua mascara na napaka kwenye kope zangu. Baada ya kumaliza kupaka wanja, natumia lip shine ya FBI napaka kama hivi. Na huu ndo muonekano wangu. Naonekana tu simple, kama sina makeup lakini nina makeup. Kwa hiyo nimepaka tu wanja, foundation na poda na lip shine. Basi.
Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Bye bye.